Narudia na kuwauliza tena Watanzania kupitia nyinyi, klabu gani tumeifunga mara nyingi zaidi kuliko hiyo klabu? Kwa nini tuwe na pressure timu ambayo ndio tulioifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani? Yaani kama kuna timu tumeifunga mara nyingi kupita timu yoyote duniani ni hao mnaozungumza hivi sasa. Tunawezaje kuwa na pressure na hiyo timu? Yaani wewe tuchokufunga zaidi ya mara milioni tunakuwaje na pressure? Yanga ipi unaizungumzia? Yanga ipi au Yanga gani? Yanga ipi? Dada Deki.
Kusema kwamba concentration ndio imetuangusha. Unaona ni mechi kubwa. Sasa kuna watu wenyewe ile pressure public ya watu na nini, anakuwa anapoteza concentration. Hiyo imetuchangia kutuangusha labda. Kundi tumepoteza ni ile ukabaji, namna ukabaji. Sasa tunapoteza mpira. Unaona wale wana ni timu kubwa, wana experience. Sasa wakati tunapoteza mpira wenyewe wanatumia counter. Ilikuwa natakiwa watu wetu wa pembeni, mafullback na wawinga wao waongee sana ili Yanga ilikuwa inapitia pembeni. Kumbe wakati wenyewe wanaongea mapema, wanaziba zile nafasi mapema sana, hatungepoteza mchezo vile. Mwalimu wana Mbeya nawashukuru, tuendelee hivi kusupport timu yetu, tuhakikishe kwamba timu yetu inaendelea vizuri. Waje kwa wingi, tuendelee kushauri, kuchangia chochote kwa fikra, nguvu, ili tuhakikishe kwamba timu yetu inasogea mbele. Na mechi zingine tu support timu zetu kama hivi. Nitaifanyia kazi, itabidi nifanyie kazi manake concentration ndio bado inatusumbua. Ukiangalia mechi ya Prison ni concentration ya kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Hiyo ndio tulipoteza concentration na tukaenda kupoteza dakika ya tatu za mwisho, dakika mbili za mwisho. Kwa hiyo tutaifanyia kazi tuhakikishe kwamba tunakosoa haya makosa.